Sasa tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini juu ya masala haya niliyotangulia kuyataja, kama suala la kuyajengea makaburi. Sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal hadith akhrajahu Abu Ya'la fi musnadihi. Al-Imam Abu Ya'la katika musnad yake ameitaja hadithi hii na ni hadithi sahihi. Anasema kwamba naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yubna ala al-qubur wa an yuq'ada alayha wa an yusalla alayha. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kujengewa makaburi, kujengwa jengo juu ya kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ayubna ala alqubur, kujengwa juu ya makaburi. Haifai kuweka majengo juu ya makaburi. Wa yuqada alaiha, na kukaliwa hayo makaburi, haifai kukaa juu ya makaburi. Wa an yusalla alaiha, na kuswaliwa juu ya makaburi haifai. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyeleta makatazo haya, na maswahaba zake ndio waliotuletea habari hizi, na habari hizi zimejaa ndani ya vitabu. Hadithi nyingine, tutataja hadithi kama saba hivi. Hadithi nyingine ni hadithi iliyopokewa na Imam Muslim rahimahullah katika sahihi yake kutoka kwa Jabir, sahaba Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kupakwa jasi, kupakwa chokaa kaburi, kaburi lisipakwe chokaa, na kadhalika amekataza kukaliwa juu ya kaburi, mtu asikae juu ya kaburi. Kadhalika amekataza kujenga juu yake. Haya ni makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini utawaona Waislamu wanawaiga Wakristo, wanakwenda kutengeneza, kuyajengea makaburi. Zamani kwa kutengeneza kwa matumbawe, mawe ya baharini na mawe kadha, sasa watengeneza kwa matofali na wakaweka tiles au wakayapaka rangi na wakaandika juu yake. Na hali ya kuwa masahaba wanatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuyapaka chokaa makaburi, amekataza watu wasiyakalie makaburi, amekataza pasijengwe juu ya kaburi.